Simu yangu, simu, simu, hii ndiyo siri ya simu yangu.
Huwa inakuwaje babu?
Yesu mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu.
Nyama upo lakini?
Nyama mwingi mwanangu.
Nakuona mwanangu na mkwanja mfukoni.
Mwanangu hapa si unajua tena nimekutana jamaa nikapita nao wote na wallet.
Au sio babu?
Kwa sababu hapa lazima ya bangi
Unyama mwanangu. Au sio babu?
Ah, fresh mwanangu.
Sema nini mwanangu? Kuna taarifa mbaya hapa nimepata.
Taarifa gani hiyo mwanangu?
Kuhusu jamaa yetu yule familia, yani kitengo. Hamisi yule.
He, wewe.
Eh, jamaa kafariki aisee.
He, kafariki kafanyaje?
Eh, yani inasemekana aliokota simu. Na ile simu inasemekana kwamba ilikuwa ni ya kichawi.
Ah, akichawi tena?
Eh, jamaa naye kamuibia mdada fulani hivi kaenda kupata matatizo huko, si unaelewa mwanangu?
Dada yupi huyo?
Ah, kuna mdada fulani hivi tu anazungumza lakini hata mimi simjui.
Ah, mwanangu sasa hapo huyo mwenzetu huyo jamaa sasa inatakiwa sasa
Kwa mwanangu sasa hivi tumepata msiba.
Ah, kwa hiyo mwanangu hapo
inabidi tuende maskani mwanangu tukaelekee tukaelewe ratiba ya mazishi.
Ah, haya mwanangu amna kwa sababu hapa nimepata hapa lazima tupate hapa ya bange mwanangu.
Au sio mwanangu?
Shika hapo mwanangu.
Hapa mwanangu umeua. Wewe familia nakujua.
Haya mwanangu, kwa hiyo mimi najikataa mwanangu au sio?
Babu.
Haya mwanangu.
Wizi, utapeli, maumivu kila kona, simu yangu. Hii ndiyo siri.
Vipi, mbona tunachona roho, mbona njiani mmekaa? Kwani vipi? Eh?
Ah, mdogo wangu sikiliza nikwambie. Hapa kawaida tu hapa tumeonana kawaida, hata hatuna baya na wewe.
Kwani kuna nini? Mbona mmemsimamisha njiani?
Ah, dogo. Tumekusimamisha hapa. Tunataka tukwambie mambo mawili tu. Unatuelewa?
Nawasikiliza. Nawasikiliza, kwani vipi?
Unatoa siri zetu.
Natoa siri zenu? Siri gani hizo?
Sikiliza dogo nikwambie. Usitaki kubishana na sisi sana. Unatusikia?
Ndio nakusikia.
Siri unazotoa ni kwamba wewe ndio unaitangaza na kuambia rafiki zako kuwa yule aliyefariki alichukua simu ya kichawi.
Eh? Sasa mnataka nini kwangu nyie? Mtanifanya nini yani? Mtanifanyaje?
Na kuonya iwe mwanzo na mwisho kuendelea kutangaza siri.
Hii wewe kaa nani katika dunia hii?
La sivyo utanitambua mimi nani.
Hii. Wa kumtambua ni mmoja tu, ni Mungu.
Oh.
Eh.
Dogo, kwa unaita dharau, si ndio?
Yaani mambo mimi sifagili kabisa, siwaelewi hata mnasema nini yani.
Okay, poa, wewe endelea kutangaza hivi.
Zingatia hilo. Tumeelewana?
Mimi hata siogopi.
Haina noma.
Hata siogopi kabisa. Fresh kwanza mnanipotezea muda wangu.
Oh, okay poa.
Fresh.
Wengine wanaangamizwa, wengine wanapotezwa. Simu yangu, wengine wanaunganishwa na simu yangu.
Ya mazingira
Yako poa baby.
yako poa, umeyapenda kabisa.
Penda sana na nimefurahi pia.
Leo nimeamua nikulete maeneo haya, si unajua yametulia nini, angalau tupunge upepo mimi na wewe tufurahi. Si unajua tena tuna kipindi kirefu hatujawahi kutoka nini.
Najua.
Umependa?
Nimependa sana.
Mwenyewe na binafsi napenda sana ukiwa na furaha, mtoto mzuri. Yaani kuona unatabasamu lako hivi mwenyewe wanafarijika sana.
Asante.
Umependa eh?
Nimependa sana Mai.
Okay, wajibu wangu kufurahisha.
Asante Mai.
Na kuona umeng'aa nini fresh.
Kama kawaida Mai.
Napenda urembo wako.
Basi. Sasa nimeona.
Yaani
Asante Mai. Nakupenda sana.
nakupenda pia Mai. Napenda macho yako mazuri.
Eti.
Unavutia si.
Asante Mai.
Peke yako unanifanya siku nzima yani silali mwenzako na kuota tu.
We, muongo tena.
Yeah. Ni kweli.
Shaanza.
Serious kabisa, yani anytime wakati mwingine yani nikilala hivi taswira pekee kwenye ndoto zangu huwa ni wewe tu, si kwa nini yani. Unanichanganye.
Sio kweli.
Ndo wananiwangia kwenu huko.
Hey, hujui kwamba kwetu tunalima limbwata eh?
Ndo hapo sasa usikute ile umenivuruga.
Tayari hapo. Maana tuna shamba kubwa la limbwata.
Shaniteka.
Kwa kujichimbia tu.
Haya. Okay, hamna neno. Alafu leo kuna zawadi nzuri nimekuandalia.
Ah, zawadi gani hiyo Mai?
Nataka ufumbe macho yako nikuoneshe ni zawadi gani. Si utapenda eh?
Nifumbe tena macho.
Yes. Kuna shida gani kwani kufumba macho?
Sije kawa ni kisu.
Hapana, mimi nikufanyie mambo kama hayo siwezi. Yaani ninavyokupenda hivyo alafu nikuchome kisu? I see. Nitaweka wapi sura yangu mimi?
Haya.
Okay.
Haya, mimi nafanya.
Haya. Haya. Taratibu, chia mikono. Wow. Angalia.
Wow. Imependeza. Asante Mai.
Okay.
Unajua nini?
Ndio.
Wewe ni mwanaume fulani hivi unayenipa furaha ndani ya moyo wangu.
Ni wajibu wangu baby. Sasa nisipokupa wewe furaha, nimpe nani zaidi yako?
Eti.
Yeah. Yaani nakupenda mpaka nakupenda tena yani.
We. Asante Mai.
Yaani mimi na wewe ni wale Mondi na Zuchu. Watasubiri sana kuachana mimi na wewe. Yaani watasubiri mpaka wachoke.
We.
Na tushawapa kiti, maana wakisimama watachoka. Kusubiri penzi letu mimi na wewe kuvunjika. Sawa. Komai, ondoa shaka.
Vijana wangu, nimekuita hapa tuongezane kidogo. Tunajua kazi ambayo umeifanya ni ngumu sana, na kufikia sasa hivi tumepiga sasa asilimia kubwa sana. Au unaonaje?
Ni kweli mkuu. Tumefanya kazi vizuri, tumefanya kazi kwa pamoja vizuri sana. Kikubwa inatakiwa tuendelee kufanya kazi kwa umakini na jinsi tulivyofanya kazi mwanzo tulivyoanza.
Sawa kabisa, umakini ndio unahitajika, maana haitaki tugundulike na mtu yeyote mambo yetu sisi ambayo tunaifanya.
Ni kweli mkuu, kazi zote umekuwa ukiniagiza nazifanya kwa uangalifu wa hali ya juu, kwa sababu kila kazi ninayoifanya hakuna kazi iliyokuja hata mara moja, isipokuwa tu ni kazi moja ambayo mtu mmoja tu ndio alishaanza kufuatilia kuwa kuna mtu alichukua simu sijui kwa kichawi akaokota. Huyo mtu naye pia tushamuonya.
Huyo mtu kwa sasa tuachane naye kwanza, ila akiendelea kuvuja habari zetu ni tutamfyeka. Au unaonaje?
Ni sawa mkuu, ila mkuu, nikukumbushe kitu. Kuna siku uliweza kuniambia kuwa mabinti ulishawahi kumchunguza ukapata kujua kwamba huyo binti anatufaa kwenye kazi zetu.
Hivyo basi inatakiwa tumpate huyo binti haraka iwezekanavyo.
Ah, nikumbusha kweli mambo mengi nitaka kusahau kidogo. Huyo binti nimemfuatilia kwenye dada zangu, anafaa sana.
Na leo nimekuleta hivi anga nini upoe.
Basi.
Kwanza siku. Yo. Sawa. Alafu nimepanga kutoa out siku moja. Najua unapenda.
Napenda sana.
Sweet.
Niambie Mai.
Nimepanga siku moja nikutoe out.
Wapi huko?
Ni mjini fulani hivi tuka enjoy mimi na wewe. Unajua tena, najua unapenda.
Napenda sana, nitafurahi sana.
Fly. Basi hiyo siku nitahakikisha nakupa furaha, unakula vizuri na nitakupa zawadi zaidi ya hii. Sawa? Tutafurahi.
Nitafurahi sana.
Okay. Hebu niambie. Leo tukitoka hapa ghetto. Sawa?
Kwangu mimi hapo.
Kwako wewe tena, kwangu mimi.
Yes.
Yes.
Haina shida.
Okay. Alafu mafuta yako yanaonekana yamekukataa. Itakiwa unatumia mafuta gani kwani?
Nasema tu nilichanganya maji.
Ulichanganya? Sasa inabidi hiyo tabia ya kuchanganya mafuta usirudie. Sawa.
Alafu baby, nilikuwa na shida na hela.
Ndio. Shida hela? Kama shilingi ngapi hivi?
15,000.
15,000 baby. I see, kusema ukweli nyumbani bi mkubwa alikuwa na shida kidogo. Kwa hiyo pesa nilimpatia bi mkubwa.
Kwa hiyo baby, mimi hapa na bi mkubwa wako. Nani mwenye thamani?
Kikubwa mna thamani wote, lakini zingatia baby, yule ni mzazi. Tulia basi mai. Unaona? Sweet. Kwa unaona kwa sababu ya hela. Subiria, nikwambie kitu. Si unajua mimi baby wako sio muongo. Natekeleza shida zako. Kwa leo tu baby ndo nakasirika kwa sababu ya 15,000?
Kwa hiyo unataka kuniambia una 5,000?
Kabisa. Sasa toka lini nikawa muongo kwako baby? Mimi kila siku ni mkweli kwako. Kwa naomba uvumilie. Leo sina kabisa mpenzi wangu. Si unajua mimi ninavyokupenda. Sasa kama ningekuwa nayo kweli nishinde kukupa baby. Hebu usifanye hivyo bana. Sawa. Kwa umenikubalia kwamba nitakupa siku nyingine. No, basi kama umenikubalia kweli. Umefurahi? Basi nakupromise ile siku ambayo nakutoa out, mambo yote nitamaliza pale. Nitahakikisha nakupa hiyo 15,000. Umesema unaenda kununua nini?
Viatu.
Viatu. Okay, sawa.
Mapenzi yametawa, usaliti upo nyuma yake. Uchawi, ushirikina, simu yangu. Wizi, utapeli, maumivu kila kona, simu yangu. Hii ndiyo siri, siri ya simu yangu. Machozi yanatiririka nikiwakumbuka.
Kwa hiyo cha kufanya tumalizane kama kawaida. Tumtegeshee simu na tumuingize kwenye chama chetu.
Ni kweli.
Ngoja nijaribu kumtafuta kwenye dada zangu, nijue alipo sasa hivi. Ili tufanye zoezi hilo kwa haraka sana. Binti mwenyewe ndio huyo hapo, unamuona?
Ndio namuona huyo.
Sasa cha kufanya, nenda haraka kamtegeshee hii simu.
Ndio.
Baadaye urudi haraka sana huko.
Sawa.
Walopoteza maisha bila kujua chanzo. Simu yangu, simu, simu. Hii ndiyo siri ya simu yangu. Simu yangu, simu, simu. Hii ndiyo siri Ya simu yangu.
Ha! Simu. Hii simu ni nzuri kweli. Sijui ni ya nani. Na aliyoangusha naye ana shida.
Kila nayepokea, kila nayegusa, anaungwa kwenye siri.
Zuu, habari yako?
Salama.
Naona umetokea huko, si unaelekea wapi?
Naelekea huko mbele.
Sikiliza Zuu, nimekutana na wewe kwa mara nyingine. Nimekuja hapa kukwambia kuwa unatukosea sana.
Nawakosea kwa lipi?
Umefanya makosa mawili makubwa sana.
Makosa gani?
Kosa la kwanza, umepoteza simu yetu. Na kosa la pili, unatoa siri zetu.
Siri gani labda?
Oh, siri gani? Kwani wewe hufahamu?
Hapana, sifahamu.
Unaendelea kutoa siri zetu.
Siri gani?
Umekuwa ukiendelea kutamka maneno kwa watu juu ya mambo yanayoendelea kutokea wewe hapo.
Hapana.
Oh, kwani wewe sio Zuu?
Ni mwenyewe.
Unakataje na ungalikuwa unafahamu kuwa tulikupatia simu sisi ili ufanyie kazi zetu?
Simu? Sasa inakuwaje simu ya kwenu na wakati simu nilinunua mimi na ilikuwa ni simu yangu?
Sikiliza nikwambie Zuu. Simu hiyo tulikupatia sisi ili ufanyie kazi zetu na mambo yetu, ila hukufanya hivyo na umeshindwa kuendeleza kufanya hivyo.
Mlinipatia kivipi? Maana ni simu nilinunua mwenyewe.
Sawa, ulinunua mwenyewe. Hela zile ulizonunulia ni sisi ndio tuliokupatia, na simu ile ulienda kununua kwa niaba ufanyie kazi zetu.
Aha. Hapo sasa nimepata picha.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tunza siri hiyo niliyokuambia, na hivyo unavyoelewa uendelee kutunza wewe kama wewe. Nitakurudia wakati mwingine.
Mbona sielewi ni nini kinaendelea?
Haya maisha nitaishi mpaka lini? Ee Mungu niepushe na haya mambo.